Dar es Salaam.
Naam, asante sana Dorini Ndai. Na sasa tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro na aliyewahi kuwa mbunge wa Moshi mjini Philemoni Ndesamburo amefariki dunia leo mjini Moshi baada ya kuugua ghafla.
Kufuatia kifo hicho, Rais Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu, viongozi na wanachama wa CHADEMA na kusema marehemu Ndesamburo alitumia muda wake bungeni kupigania maslahi kwa wananchi wa jimbo lake. Tupate taarifa kamili.
Aliyekuwa mbunge wa Moshi mjini katika kipindi cha mwaka 2000 hadi 2015 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Philemoni Ndesamburo amefariki dunia leo asubuhi mkoani Kilimanjaro baada ya kuugua ghafla. Akizungumzia kifo hicho, daktari katika hospitali ya rufaa ya KCMC Profesa Elisante Musenga akisema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa Ndesamburo alikuwa na tatizo kwenye moyo.
Sitaki kusema kwamba moyo umesababisha kifo chake, lakini nataka kusema kwamba ana tatizo, alionekana na tatizo kubwa kwenye moyo. Sasa hadi vitu vingine vyote vile vitakapokamilika, ninaogopa kusema kitu ambacho, kujaza kitu ambacho hakijawa correct as far as I'm concerned.
Kufuatia msiba huo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Rais John Magufuli ametoa salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu Ndesamburo, viongozi na wanachama wa CHADEMA pamoja na ndugu jamaa na marafiki walioguswa na kifo hicho. Rais Magufuli amesema alifanya kazi na marehemu Ndesamburo wakiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakati wote walishirikiana kutaniana, na anamkumbuka kwa namna ambavyo alitumia muda wake bungeni kupigania mambo yenye maslahi kwa wananchi wa jimbo lake la Moshi mjini. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Freeman Mbowe amesema chama hicho kimepata pigo kufuatia kifo cha mmoja wa waasisi wake. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Mbowe amesema Mzee Ndesamburo alikuwa mshauri wa CHADEMA kwa muda mrefu.
Alikuwa amekubali kutoa rambirambi ya shilingi milioni 3,500,000 kwa sababu ya rambirambi zake na za mkoa wa Kilimanjaro za CHADEMA kwa wahanga wa Lucky Vincent. Wakati mzee anachukua kalamu kuandika cheki hiyo, kalamu ikamdondoka, akaanza kupoteza nguvu. Walimkimbiza katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Baada ya nusu saa madaktari walideclare kwamba mzee amefariki, hawakuweza kuokoa maisha yake.
Mara baada ya kupokelewa kwa taarifa za kifo cha Mzee Ndesamburo, watu mbalimbali wakiwemo wabunge wamefika nyumbani kwa mtoto wa marehemu Lucy Olenya mjini Dodoma kwa ajili ya kutoa salamu za pole. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ndani ya ujumbe TBC.
Hali kadhalika, Spika wa Bunge Job Ndugai ametuma salamu za rambirambi kwa mwenyekiti wa CHADEMA kufuatia msiba huo.